Kwenye zile tracks 27 zinazopatikana kwenye album ya DONDA ya Kanye West iliyotoka Jumapili ya wiki iliyopita ya Agosti 29, single ya Remote Control imekuwa gumzo, na hii ni kutokana na kwamba rapper Souja Boy amemind sana Kanye West kwa kuzifuta verse zake. Kwenye hii album kuna artist wengi tu ambao wamehusu kama Lil Baby, DaBaby, Baby Keem, Sincere, Jay-Z na wasanii wengi kibao tu. And Souja Boy alitakiwa kuwa miongoni mwa wasanii pamoja na Chris Brown. Tuliona mara baada ya album hii kutoka, Chris Brown kusikika humo ndani, na pia alimind sana kwa kile ambacho amekifanya Kanye West kuzifuta verse zake kwenye single inaitwa New Again ambayo inapatikana kwenye hiyo album. Na haijaishia hapo, pia Souja Boy kupitia track inaitwa Remote Control zilifutwa verse zake na hivyo ikampelekea kumind sana mara baada ya album hiyo kutoka siku ya Jumapili, Jumatatu mpaka siku ya Jumanne. Huyu jamaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram pamoja na Twitter amekuwa akimshambulia sana Kanye West, na tuliona siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliachia video ikimuonesha akiwa studio ana record verse za hiyo single aliyoshirikishwa na Kanye West ya Remote Control ambayo imepatikana kwenye album ya DONDA, lakini kwenye album hiyo verse zake zikafutwa. Souja Boy alimind sana na akasema kwamba amepotezewa muda na Kanye West, yani kutumia muda wake kuchora verse, kurekodi, kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa, then akamtumia jamaa na akijua kwamba verse zake zitapatikana kwenye hiyo track ambayo itajumuisha kwenye album ya DONDA, lakini haikuwa hivyo. Ikafika mpaka muda kupitia Twitter akawa anamtukana na kudai kwamba yani Kim Kardashian, yani watu wamuite Souja Boy Kim Kardashian. Hii si mara ya kwanza kwa Kanye West kumfanyia unyama Souja Boy, kwani mwaka 2008 kuna single inaitwa Robocop ambayo alimshirikisha rapa huyo, na mara baada ya kazi yenyewe kutoka, Kanye akawa amezifuta verse za Souja Boy. So ilikuwa ni mara ya pili kupitia hii track ya Remote Control, na ndo maana Souja Boy hajataka kumwacha hivi hivi, akaanza kurusha vijembe. Kwa sasa kuonesha kwamba Souja Boy amechukizwa sana na hiki kitendo cha Kanye West kwa mara ya pili kumfanyia unyama, ametangaza kwamba wakitaka kulimaliza hili, yani kumaliza beef ambalo Kanye West amemsababishia, basi wamalize tofauti zao kwa kuzichapa ulingoni, yani Souja Boy pamoja na Kanye West. Na alipopata nafasi ya kufanyia mahojiano pamoja na TMZ akafunguka kwamba yupo serious kwenye hili. Kama Kanye West anataka kulimaliza hili swala, basi waingie ulingoni kuzichapa, yani Souja Boy pamoja na rapper Kanye West. Hii si mara kwanza kwa Souja Boy kutoa kauli kama hizi, kwani mwaka 2016 aliwahi kuomba pambano kati yake pamoja na Chris Brown ambaye na yeye pia kwenye hii album kupitia single ya New Again zimefutwa verse zake na hajahusu kwenye album hii ya DONDA. Licha kuwepo kwa haya malalamiko kutokea kwa Souja Boy kushambuliwa sana, lakini pia Chris Brown kumshambulia Kanye West, Kanye West ameonyesha kutokujali, hajamjibu mtu yoyote mpaka sasa. Vipi, unaona ni sahihi kwa Souja Boy pamoja na Kanye West wakiingia ulingoni kuzichapa? Shusha komenti yako hapo. Kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza, na ukumbuke tu bado album hii ya DONDA inazidi ku break the record kwenye historia ya kimuziki wa Kanye West kama album yake ya 10 kwa kuwa na mapokezi makubwa sana kimauzo kwenye mitandao mbalimbali, yani inamaanisha maduka ya kimuziki Spotify, Apple, iTunes na sehemu zingine zile.